Kwanza
Chapter 8,
8.
beginning from verse 7 to 22.
Samueli wa kwanza 8, mstari wa
Saba mpaka 22.
Samueli wa kwanza 8 mstari wa 7 kuelekea. Naye Bwana akamwambia, sikiliza yale yote watu wanavyokuambia.
And God told Samuel, listen to what these people are saying.
Si wewe ambaye wamekataa, bali wamenikataa mimi
It is not you whom they have rejected, but it is I whom they have rejected.
kwa vile walivyofanya tangu siku nilipowarudisha kutoka Misri mpaka hii leo, wakiniacha mimi kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokufanyia wewe. Sasa wasikilize, lakini waonye kwa makini,
Lakini waonye, wasikize, lakini waonye.
uwafahamishe.
This, ngoja kidogo. This is a will
Haya ni mapenzi,
whereby God will give you what you want.
mahali kwamba Mungu atakupatia ile unataka, lakini
But there is a condition.
kuna masharti, kuna masharti,
But there are conditions.
kuna masharti.
And this is what will follow.
Na hivyo ndivyo ilikuwa.
Soma, will follow, itafuatia.
Hii ndiyo itafuata.
Asoma.
Sasa wasikilize, lakini waonye kwa makini na wafahamishe yale
Wasikilize. Waonye kwa makini na wafahamishe hawa watu
watakavyotendewa na mfalme atakayewatawala.
watakavyotendewa na mfalme ambaye munamutaka, munamuhitaji, munachagua.
Samueli akawaambia wale watu ambao walikuwa wakiomba wapewe mfalme maneno haya yote ya Bwana. Akasema, hivi ndivyo atakavyowatendea mfalme atakayewatawala. Atachukua wana wenu na kuwafanya watumike na magari yake ya vita na farasi, nao watakimbia mbele ya magari yake.
Endelea.
Baadhi yao ataweka kuwa majemedari wa jeshi na maelfu ya majemedari wa jeshi ya wa 50, wengine kulima mashamba yake
Wengine kulima mashamba ya mfalme na kuvuna mavuno yake,
na kuvuna mavuno yake, na pia wengine kutengeneza silaha za vita vyake
na wengine kutengeneza silaha za wao kuuana wao kwa wao
kwa ajili ya magari yake.
kwa sababu ya magari yake.
Atachukua binti yenu na kuwatengeneza manukato, wapishi na
Your male servants will become
watakuwa wakitengeneza manukato,
laborers. Endelea.
wapishi na waokaji. Atachukua mashamba yenu
Atachukua mashamba yenu.
yaliyo mazuri na mashamba ya mizabibu na mashamba yenu ya mizeituni.
Wachia hapo, simamia hapo. What happened? After Saul came into leadership,
Baada ya Sauli kuingia katika uongozi,
it reached a time Ahab became the king in the land of Israel.
kukafika wakati Ahab akawa mfalme katika nchi ya Israeli,
And he desired the land of Naboth.
na akatamani shamba la Nabothi, na akaambia Nabothi,
And he told Naboth, I need this piece of land which is adjacent, which is next to the palace.
nataka hii shamba yako ambayo iko karibu tu na ikulu,
Na ikulu. And I want at least your land and also the land which the palace is sitting on
na ninataka hii shamba yako na ile shamba ambayo mfalme anakaa
to be combined and it becomes one parcel of land.
ishikanishwe ikuwe shamba moja kubwa.
We are told it reached a time Naboth refused.
Tunaambiwa ikafika wakati
Unavunjika moyo, niwachie hii kazi. And so what happened?
Na ikafanyikaje?
We are told in the scripture, and Jezebel schemed.
Tunaambiwa na maandiko, naye Yezebeli
Panga.
naye Ahabu
She schemed against Naboth
akafanya mbinu kinyume na Naboth,
by writing letters declaring that Naboth had blasphemed the name of God.
akiandika barua kwamba Naboth amedhihaki neno la jina la Mungu,
And the letters were distributed.
na barua ikazungushwa kila mahali
And a proclamation was made.
na kukatangazwa nchini,
Proclamation, tangazo ikafanywa.
tangazo likafanywa,
And we are told in the scripture,
na tunaambiwa na maandiko
on the third day,
kwamba hiyo siku
ya tatu, on the third day, siku ya tatu, Naboth was summoned
ya tatu, siku ya tatu, Naboth akaitwa
and he came.
na akaja,
We are told in the scripture, the letter was read
na tunaambiwa na maandiko barua ikatolewa
and it had been written
na ilikuwa imeandikwa
that Naboth had already blasphemed the name of God.
kwamba Naboth alidhihaki jina la Bwana.
And what happened?
Na kulifanyikaje?
He was stoned to death.
Akauawa.
And after Naboth had been killed,
Na baada ya Naboth kuuawa,
we are told in the scripture,
tunaambiwa na maandiko,
and King Ahab was told by Jezebel.
naye Ahab
Akaambiwa na Jezebel, the game is over.
akaambiwa na Jezebel kwamba mchezo umeisha,
The person who was preventing you from getting that land,
aliyekuwa na kuzuia kupata ile shamba ameuawa.
he has been killed. You can go and get hold of that piece of land. You can go and possess it.
Ende ukachukue ile shamba ikuwe yako.
And you see, these people were told, you will be given a king, but he will take your land.
Na unaona hawa watu waliambiwa, mtapewa mfalme ambaye atachukua shamba lenu,
He will take your lands.
atachukua vitu zenu,
He will take what belongs to you.
atachukua kilicho chenu.
But they never heard.
Lakini hawakusikia,
They didn't want to listen.
hawakutaka kusikiza,
Even if the conditions were tough, they were not ready to listen and hear what they had been told.
hata kama masharti ilikuwa gumu, hawakuwa tayari kusikiza vile waliambiwa.
Endelea.
Atachukua mashamba yenu yaliyo mazuri na mashamba ya mizabibu na mashamba yenu ya mizeituni na kuwapa watumishi wake. Ataichukua sehemu ya kumi ya nafaka yenu na dhabibu zenu na kuwapa maafisa wake.
Ngoja kidogo. It was a forced 10%.
Ilikuwa sehemu ya 10.
10%. They were to give the king 10%
Walikuwa wapatie mfalme fungu la 10 ya walicho nacho.
of their possession. Endelea.
Ataichukua sehemu ya 10 ya nafaka zenu na ya zabibu zenu na kuwapa maafisa wake. Atachukua watumishi wenu wa kiume na wa kike na ng'ombe wenu walio wazuri sana na punda zenu atawachukua na awape watumishi wake. Atachukua sehemu ya 10 ya makundi yenu ya kondoo na mbuzi, ninyi wenyewe mtakuwa watumwa wake.
Kusikiza, nyinyi wenyewe mtakuwa watumwa zake. Kama ni kondoo mtu alikuwako nazo, zinapitishwa moja, mbili, tatu, zinajulikana ni kondoo ngapi? 100. Kondoo 10 zinaenda kwa mfalme. Kama ni kondoo 1,000, kondoo 100 zinaenda kwa mfalme. Kama ni shamba, jinsi ambavyo ilifanyika na Ahabu. Kama ni shamba uko na eka 100, mfalme anakuja anasema, basi hii eka 10 ndio yako, hii ingine 90 ya Na wana wa Israeli wakaanza kulia. Endelea.
Siku ile itakapowadia, mtalia na kutafuta msaada kutokana na mfalme,
Siku ile wakati ambapo itawaambia, mutalia na kutafuta msaada
kutokana